Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Iran Masoud PEZESHKIAN anasema kwa sasa taifa la Waajemi hakuna mwenye uwezo wa kulipigisha magoti na wala hakuna mwenye uwezo wa kupambana nalo, wamejipanga haswa. Rais Masoud PEZESHKIAN wa Iran amesema kuwa hakuna nchi inayoweza kuwapigisha magoti wakati huu wananchi wa Iran na hakuna kizuizi chochote kinachoweza kukwamisha ustawi wao na watadumisha umoja na mshikamano. Akizungumza katika hafla iliyofanyika katika mji wa Zanjan mnamo Alhamisi, PEZESHKIAN ameongeza kuwa ulinzi madhubuti unaofanywa na watu wa Iran, polisi na askari usalama pamoja na wataalamu wa makombora wakati wa vita vya kivamizi vya siku 12 vya Israel na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mnamo mwaka huu vimeonyesha wazi namna ambavyo watu wa Iran wana umoja. Rais huyo wa Iran amesifu juhudi kubwa za vikosi vya ulinzi vya Iran likiwemo jeshi la taifa la jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC wakati wa vita vya kutwishwa. Amesisitiza kuwa taifa la Iran na vikosi vyake vya ulinzi vililinda umoja wa ardhi nzima ya nchi hiyo na kukabiliwa na vikwazo vikali. Licha ya vitisho na mashinikizo yote ya maadui, vikosi vya majeshi yetu viliushinda utawala wa Kizayuni ambao ulikuwa umejizatiti kwa jitihada na silaha na mfumo wake wa ulinzi wa anga wa Iron Dome na ule wa Marekani wa THAAD, anasema Rais Masoud PEZESHKIAN. Rais huyo amesema malengo halisi ya mataifa ya Magharibi hasa Marekani pamoja na Israel yalishindwa katika mapambano ya siku 12. Tumeonyesha uwezo wetu halisi, tumeonyesha kwamba tuna uwezo wa kupambana wakati wowote dhidi ya taifa lolote, na sasa kila mmoja amekuwa na wasiwasi dhidi ya Iran. Hakuna mwenye hamu ya kupambana na Iran, anasema Masoud PEZESHKIAN, rais wa Iran. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.